Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji wa Istiqama TV, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, al-ainani tazniyani wal-yadani tazniyani warijlani tazniyani wa yusaddiqu dhalika wa yukadhibuhu al-farj. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi hii ya kwamba macho mawili nayo yanazini, na mikono miwili nayo inazini, na miguu miwili nayo inazini. Wa yusaddiqu dhalika wa yukadhibuhu alfarj, na huenda ikapelekea jambo hilo kutokezea zina ya moja kwa moja ya kukutana kwa tupu mbili katika njia ambayo si halali, au inawezekana isipelekee, lakini ni miongoni mwa njia za kupelekea katika maasi. Japo kuwa si guarantee ya moja kwa moja mtu anapoangalia kwamba atafanya machafu, lakini inaweza kumpelekea. Rawahu al-Imam Rabi' ibn Habib. Hadithi hii amepokea Imam Rabi' ibn Habib. Lengo la hadithi ni kututahadharisha kutoikaribia zinaa, kwani zinaa tumekatazwa kuikaribia, ndugu zangu Waislamu. Yote haya ambayo yametajwa yanaweza kumpelekea mtu akaanguka katika tendo lililokuwa chafu ambalo analichukia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Macho mawili yanazini kwa kuangalia ambayo si halali, ni haramu. Na pia na miguu au mikono inazini kwa kushika kilichokuwa si cha halali, na vile vile miguu inazini kwa kutumilika kuenda katika sehemu ya kufanyia machafu. Na hali kadhalika masikio yatazini pindi ambapo yatasikia ambayo si halali. Hivyo ndugu zangu Waislamu, tuwe na tahadhari na viungo vyetu, tuelewe ya kwamba viungo vyetu vitakuja kutushuhudia kwa yale ambayo tulikuwa tukiyafanya, kwa kila dogo na kubwa. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu yamalun, siku hiyo ya kiyama vitakuja kutushuhudia kwa yale ambayo tulikuwa tukiyafanya viungo vyetu. Mikono itashuhudia, miguu itashuhudia kwamba mja huyu alikwenda sehemu fulani ya maasi, mikono itashuhudia kwamba mja huyu alishika kile ambacho si cha halali, macho yatashuhudia. Yote haya ambayo tunayatumia kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, neema katupa Allah, tunazitumia katika kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala na hatuzitumii katika kumshukuru yeye, basi tuelewe ya kwamba siku ya kiyama zitakuja kuwa ni kinyume chetu, zitakuja kutuendea kinyume, na vyote hivi vitakuja kushuhudia yale ambayo tulikuwa tukiyafanya. Mbali na hayo, tukumbuke athari hata za kiafya kwa wale ambao wanaoangalia walikuwa si halali, pia yanawasababishia mambo mbalimbali. Siku zote au katika dini hakuna lolote ambalo Allah amelikataza isipokuwa lina faida kwa mja. Sio kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka mja amwadhibu, amkoseshe uhuru kwa kutizama anachotaka, bali haya yote yana faida katika kuyaacha na kuna hasara katika kuyafanya. Tuwe makini ndugu zangu Waislamu na tuyazingatie. Waja wema ni wale ambao wenye kusikiliza maneno ya kheri na kunufaika nayo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.